Pesa za SportPesa. Nakumbuka wakati wanaanzisha au tunaingia nao mkataba pale National Stadium, mlimsikia Bwana Tarimba akisema tutakuwa tunakagua hesabu za club zote ambazo tumeingia nazo mkataba, na hakika wanajivunia kufanya kazi na Simba Sports Club, wanajivunia. Tumejitahidi kuhakikisha kwamba udhamini huu una maslahi kwa pande zote mbili. Sasa ukiacha hayo mapato ya wadhamini, gate collections na ada za wanachama ambazo ulipaji wake ni mpaka wakati wa uchaguzi au wakati tunakaribia mikutano mikuu, klabu ya Simba haina income nyingine, hazitoshi. Leo Simba haiwezi kumnunua mchezaji kwa dola 500,000. Sizungumzii dola milioni, dola 300,000 tayari mgogoro. Most paid ambaye amepata kununuliwa hapa Tanzania na kulipwa zidi dola laki. Sio Simba, club zote. Unawezaje kwenda kushindana na Nadi Zamalek, Esperance, Orlando Pirates, TP Mazembe, Enyimba, ambao ukiangalia mishahara wanaolipa wachezaji wao, mchezaji anayelipwa hela ndogo National Al ambao jana amefungwa na KCC, hiyo ndio mambo ya mpira. Mchezaji anayelipwa hela ndogo per month ni dola 6,000. Sisi hiyo ndo anakuwa hayupo kwanza, hayupo. Dola 6,000 mshahara hayupo nchi nzima, sio Simba tu, nchi nzima. Utawafungaje hawa? Hebu mkitoka hapa mkagugu yule mtu mrefu aliokuja hapa wa Almasri, angalia analipwa bei gani, ndio utakapoogopa hapo. Yaani ukiona mshahara unaolipwa lazima uogope. Alafu anataka kwenda kumfunga USM Alger, lazima kupige nne tu. Uona mtu analipwa 700,000 shilingi, kuna mtu kule mshahara wa chini dola 4,000, alafu anataka kwenda kushindana naye, lazima ule arba, lazima, no, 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 no doubt. Sasa ili tufikie huko, hatuwezi kwenda kwa mifumo hii. Mi wakati mwingine nilikuwa napata tabu kweli, sikuwahi kupata nafasi ya kusema katika hili, nikiona baadhi ya wanasimba ambao wakati mwingine wanajinasibisha na kwamba wao ndio wenye club. Kwanza ukisema wewe ndio umeanzisha club lazima uwe na miaka zaidi ya 100. Yes, club ya Simba na miaka 82. Huwezi kuanzisha club na miaka 3. Umri wa chini unaweza kuanzisha club na miaka 18. Labda yupo mwanasimba aliye hai alianzisha klabu hii na akajinasibu yeye yake, maana lazima uwe zaidi ya miaka 100. Yupo nchi? Yupo? Hayupo. Klabu hii ni ya watu wenye mapenzi waliojitolea kwa Simba. Na sisi katika katiba yetu hatusemi kuna watu tunawatambua wanachama wakongwe, tunawatambua wanachama wazee, tunawatambua wanachama wa asisi, lakini haimaanishi kwamba haki ya mwanachama aliyeingia leo na ulioingia miaka 10 20 nyuma zinatofautiana. Hapana. Wako watu wachache ama kwa maksudi au kwa utashi wao walijaribu sana kukwamisha mchakato huu. Kukwamisha mchakato wa mabadiliko ya kimuundo ya Simba huitakii mema Simba. Nimerudia hapa, miaka 82, nini achievement yetu? Wengine walipata kuwa viongozi katika hao wanaosema sema. Tulifanikiwa wapi? Afrika Mashariki na ya Kati nzima ni Gor Mahia peke yake iliyopata kushinda klabu bingwa Afrika. Tena ilikuwa inaitwa kombe la washindi barani Afrika mwaka 87, kina Peter Dawo ndio kwa wachezaji, Tobias Ochola Jogo, Ambrose Ayoi 1987, miaka 31 nyuma. Sisi na Sports Club Villa ya Uganda ndio timu pekee zilizofika fainali Afrika Mashariki na ya Kati. Maskini klabu ya Simba, maskini sana. Tupo hapa sasa hivi, kuna watu tunachekana chekana huko, tunatumia tu ushabiki. Wamechoka, wamefulia, wana njaa, hawalipani mishahara. Simba sio kisiwa. Tukikosa kuitumia fursa hii kuingia katika muundo wa mabadiliko, tutakuwa kama hao tunaowacheka leo. Kwani sijawahi kupita huko? Tumepita, tushapigwa sana na waya. Hata nyinyi mlikuwa mjui. Mimi miaka 3 nyuma tulikuwa tunakuja Shinyanga, mimi nilikuwa kiongozi wa msafara. Nadhani tulikuwa na stendi na wale Kagera Sugar kwa kutumia Kambarage Stadium. Nilificha ficha kwa sababu ya uwezo wangu tu, waandishi hamkuipata. Basi letu lilizuiwa kwa sababu hatukulipa hotelini milioni 3 tu. Yes. Yes. I was there. Mtawala jana alikuwa ananiambia vipindi vigumu alivyopitia wakati akiwa katibu mkuu wa Simba. Anasema ilifika mahali miezi 6 hajalipa mishahara wachezaji. 6 months. 6 months. Mimi nishafanya kazi Simba miezi 4 sijalipwa mshahara. Mimi na wachezaji na kocha tumepita kipindi hiki ambacho wenzetu wanapita. Lakini kinachotokana nini? Mifumo tulionayo hivi sasa lazima tupeleke huko. Tunasherehekea ubingwa sasa hivi, sisi ndio klabu bora, tumeshinda mechi zote. Watu waliinvest money, sio mchezo. Hata kuna Mswahili anakaa anasema, unajua klabu yetu, klabu yako hii klabu ya watu. Tukiacha kutumia fursa hii Jumapili tukafanya badiliko hili la kikatiba, na kuhakikishieni baada ya miaka 2 wale tunawacheka tutapokezana. Maana kulia kupokezana tu. Sisi tunataka kutoka huko. Tukifanikiwa katika kutoka take off yetu tukiipata Jumapili na katiba inshallah ikasajiliwa na msajili, na kuhakikishieni kitakachofuata mnakijua. Wale wanaofuatilia sana mpira wanajua ligi ya Ujerumani. Ligi ya Ujerumani kuna vilabu zaidi ya 3,000, lakini klabu kubwa ni moja tu, Bayern Munich. Na Simba tukifanikiwa kufanya mabadiliko itabaki klabu moja tu kubwa, Simba Sports Club. Nyingine zote watakuwa wanagombea nafasi ya tatu, ya pili, wanapokezana huko. Yes, tutakuwa na pesa, tutakuwa na muundo bora, tutaweza kusajili mchezaji yoyote Afrika, yoyote. Wenzetu walipata fursa, niwaambie very clear. Katika hili wenzetu walianza wakati wa mtu mmoja alikuwa anaitwa George Mpondela 1994. Mimi nasoma si form 5 form 6, namsikia anazungumzia muundo wa mabadiliko 1994, 24 years back, wakashindwa. Ikaja miaka 2002, mkurugenzi huu wa SportPesa Tarimba kalisimamia akashindwa. Ikaja miaka ya mwisho hii ikatokea mfadhili wao wa zamani kalipigania akashindwa. Sisi attempt moja tulipofika hapa ni lazima tulipongeze. Ni attempt hii moja tu, moja tu. Lakini tulipofikia hapa sasa mpaka kesho kutwa tunakwenda kufanya mabadiliko ya katiba, lazima tujipongeze. Tunaonyesha ukomavu wa wanachama wa Simba na utayari wa kuingia katika muundo wa mabadiliko. Na tuishukuru serikali. Mnafahamu aliyeshinda tenda mara ya kwanza alitaka 51%, baadaye ikawa 50, ikawa 49. Ameridhia. Atalieleza vizuri mtaalamu wa mambo ya kisheria. Maana hapa katikati kama wiki mbili hivi nilikuwa naona baadhi ya vyombo vya habari nasema mchakato umekufa kwa sababu Bwana Mo amekataa 49%. Niiweke very clear, ameridhia.
Takwa la kikanuni za serikali. Ile will, yani kuna will katika jambo hili. Will ya mwekezaji, will ya wanachama. Guys, maisha hayatakiwi kurudi nyuma. Hii opportunity tulioipata tukipoteza, maneno yangu kuna siku yataandikwa kama kumbukumbu. Na kuhakikisheni baada ya miaka 10 ijayo tukipoteza nafasi hii, sisi ndio tutakuwa kama wale, wale tutakuwa kama sisi. Tutapokezana tu. Ambapo hakwendi maendeleo ya mpira. Huu ushabiki wakati mwingine tunapiga, mimi napiga sana maneno ya kishabiki. Lakini interest hapa ni football. Klabu ya Simba ikiwa kubwa, ikiwa inashinda mataji, serikali itakuwa inakusanya kodi nyingi. Kama tunavyokatwa sasa hivi, tuta invest viwanja, vituo vya michezo, biashara kubwa kubwa. Lakini itakapokuwa Simba klabu bingwa Afrika, dunia nzima itaandikwa. Unaongeza soko la utalii. Hatuwezi kwenda mbele kwa mifumo hii waliokuwa wameiacha babu zetu. Never. Ya katiba zetu hizi, never. Nazungumza, mimi naonaga makala zenu waandishi mnaandika we si mfumo nini, mnaandikaga academy si mambo mengi tu, mnacharulana charulana. Hiyo yote takataka tu. Mfumo wetu wa kuendesha vilabu ni mbovu, na huwezi kuwa na timu ya taifa imara kama unaendesha vilabu kwa staili hii. Hii mnatuandikaga mnajiongopeaga tu eti academy. Nani tuweke academy milioni hapo? Kwa mfumo huu utamfunga nani? Utakuwa na timu ya taifa gani imara? Hivyo miaka ile ya 70 ilikuwa ni mfumo sahihi na muundo sahihi kwa miaka ile, lakini mfumo huu tukenda nao tutaleta matatizo makubwa. Sisi zamani Burundi walikuwa wakicheza timu ya Tanzania tunawafunga 8-7, 6. Ethiopia si piga 5-6. Hizi vinchi vizungua vyote, lakini leo vyote viko hapa na vinatupiga. Angalia FIFA ranking. Sisi leo tunakuzidiwa Burundi. Burundi. Tanzania inaenda kucheza na timu ya Shelisheli, klabu ya Shelisheli, mnashinda kwa mbinde na ukaenda kwao na kupiga. Mwaka 90 Pamba ya Mwanza ilicheza na klabu ya Ansebelu 1990. Waliofunga jumla goli 17. Pale CCM Kirumba waliofunga 12, pale St. Louis wakawapiga 5. Ndio ilikuwa hadhi zao na ndio ilikuwa uwezo wetu. Lakini leo sisi na timu za Shelisheli kwa mbinde, unaomba mpira uishe. Namna bana, namna hivi, mnatetemeka. Mpira unakwenda wapi sasa? Mnakaa mnazungumza tu, mnaandika makala zenu tu, muandike. Alafu wakati fulani inanishangaza baadhi ya vyombo vya habari, na hili ndio laumu mimi uzuri wake sina kificho, sina muhali. Nyie mnalalamika mpira uendelee. Nyie ndio sehemu kubwa ya malalamiko na mna nafasi ya kulalamika. Lakini tunakwenda kwenye mabadiliko makubwa ya kikatiba na ya kimuundo. Nyinyi mnawaita wale ambao wala mumuhoji Haji Manara wala mumtafuti mtawala. Baadhi ya vyombo vya habari vinahoji wapingao mabadiliko. Ala, si ndio nyinyi mnalalamika kila siku clubs haziendi mbele. Leo unamtafuta mpinga mabadiliko kwa utashi wako tu ili ionekane Simba inasemwa vibaya hivi. Mimi katika hili kusema kweli, mimi sina muhali. Ukifanya hivyo mimi siwezi kushika simu yako. Kwa mimi kwangu mpira na Simba ni priority. Hasa kama wewe unashiriki, maana hiyo ni hujuma, ni sabotage. Tena sabotage kwa nchi. Sitaki niongee sana, maana nilichotumia hapa kama hajaelewa mtu huyu atakuwa na kichwa chake na ana utashi wake. Siwezi kumlazimisha. Nimesema nielezee hii vizuri tuelewe tulipotoka, tulipo na tunachokihitaji kama nchi. Sasa nini naenda kubadilisha? Ndio maana nimekuja na mtawala, mwanasheria amebobea na ameshiriki kwa muda wote katika mchakato huu. Anayo kitu kinaitwa na wazungu moral authority.
au legitimacy ya kulizungumzia hili, na ndio atakayefanya presentation Jumapili. Ningeomba alielezee nini tunachokwenda kukibadilisha. Bosi wangu wa zamani, wakili msomi, njoo uwaeleze Watanzania kupitia wanahabari hawa nini tunakwenda kubadilisha Jumapili. Karibu sana.
Asante sana Haji za saizi jamani. Mi sio mwongeaji sana kama Haji. Haji ni sekta yake hiyo. Kidogo mimi nitaenda kwenye issue za kitaalamu kidogo, lakini nitajaribu kuzisummarize au kwenda kwa lugha nyepesi ili wote tuweze kuelewa. Basically, kinachoenda kufanyika Jumapili, tunaenda kufanya mabadiliko ya katiba. Na tukisema mabadiliko ya katiba, tumaanisha kwamba baada ya wanachama kupitia vyombo halali vya mkutano mkuu kuwa wamekubali au wamepitisha maamuzi ya kubadilisha mfumo wa umiliki au uendeshaji wa klabu na process zote kufuatwa, kwa maana ya mambo ya kutangaza zabuni, mzabuni akapatikana na vile vile akakabidhiwa ushindi wake kwenye mkutano mkuu. Sasa baada ya pale, ule mfumo sasa ilibidi au inabidi uwe structured ili twende kwenye kile kitu ambacho tulikubaliana mwanzo, kwa maana kwamba masharti na vigezo vile vilivyokuwa vinatolewa, sasa tunatengeneza documentation zetu ili tuweze kwenda kwenye ule mfumo na kuendelea na maisha mengine ambayo tumeona kwamba hatuwezi kuishi bila hayo maisha, kwa maana ya jinsi ya klabu inavyokuwa inajiendesha. Labda kwa ufupi, katiba hii inasimama wapi tunaenda kuibadilisha? Wote tunajua kwamba tunaenda pamoja na mwekezaji kutengeneza kampuni. Naomba nitumie maneno mengine kwa sababu ni mazuri ukiyatumia kwenye lugha ya kitaalamu ya Kiingereza. Tunaenda kutengeneza private company, na private companies zina sheria yake, kwa maana kwamba wanahisa wanakuwa ni angalau wawili na wasizidi 50. Lakini sisi wanachama wa Simba tuko zaidi ya 10,000 wanachama, sio mashabiki. Kwa maana hiyo, ili tufit katika huu mfumo tuliokubali kwamba tutaufanya, kuna structuring ambazo inabidi tuzifanye ili tuweze kuendana na matakwa ya kisheria. Kwa maana hiyo, wanachama tunapata organization ya taasisi ambayo kupitia taasisi hiyo au kwa umoja wetu huo tutaenda kumiliki hisa katika klabu ambayo itakuwa inaitwa Simba Sports Club Company Limited, ambazo wanachama watamiliki 51% na mwekezaji atamiliki 49%. Sasa wanachama katika ile kampuni ya Simba Sports Club Company Limited hawatamiliki hisa moja kwa moja kwa kupitia Simba Sports Club. Kama tunavyojua, unavyosajili klabu katika sheria zinazosajili vilabu, ile klabu haipati tunasema hutu kisheria, kwa maana ya legal status. Hutu wake kisheria inaupata kupitia baraza la wadhamini ambao na ina sheria yake ya kuisajili na inasajiliwa katika LITA. Wote najua wakati tuna ile migogoro inaendelea, mlisikia mambo ya LITA wapi wapi wapi, kote kule ndo sheria unakosajili. Sasa wanachama watatengeneza kampuni yao. Hii kampuni itaitwa Simba Sports Club Holding Company Limited, ambayo haitakuwa kampuni inayojiendesha kibiashara, na wanahisa wa hii kampuni itakuwa ni baraza la wadhamini, na ndio kampuni hiyo itaenda kumiliki hisa za wanachama katika Simba Sports Club Company Limited. Sasa ukishuka na huo mfumo utaikuta klabu ya Simba bado iko pale pale. Sio kwamba klabu inakufa, klabu haifi, isipokuwa tunapata organization fulani ambapo kupitia vyombo vingine na sheria nyingine tutaenda moja kwa moja ile traceability ya umiliki wa wanachama utaweza kuipata katika kampuni mama ambayo kampuni itakuwa inaendesha kila kitu. Sasa kwa ufupi, ni nini kinachoenda kuongelewa katika katiba ile? Katika katiba ile tunaenda kufanya marekebisho Ambayo yatahusiana na status ya wanachama, kwa maana kwamba mwanachama ambaye baadaye ukija kwenda kwenye umiliki atakuwa anakwenda kama mmoja wa watu wanaomiliki hisa, na zile hisa sio kwamba kila mtu atakuwa na hisa yake, hapana. Hii hisa tutakuwa tunazimiliki kwa pamoja, zinamilikiwa na baraza la wadhamini kupitia Simba Sports Club Holding Company Limited kwa niaba yetu sisi wanachama. Lakini tukija kwenye organization ile ya Simba Sports Club ndio utaweza kukuta mwanachama sasa anaweza aka access zile faida zake, masharti yake, miongozo yake. Organization yetu kama wanachama inabaki pale pale, kwa maana hata mikutano mikuu itaendelea kuwepo, chaguzi zitaendelea kuwepo na vitu kama hivyo. Sasa katika hile masharti atakuja nani anafaa, nani ni mwanachama, na vile vile mwanachama ana haki gani, na vile vile mwanachama anao umiliki wa hisa. Sasa ina maana kile unachomiliki kama hisa kitakuwa kina uwezo wa kuwa quantified, kwa maana kwamba kutokana na valuation itakayokuwa kule na uwekezaji, unaweza ukajua kwamba mimi hapa labda na shilingi 500,000 katika Simba Sports Club Company Limited au na shilingi milioni 1, na hiyo pesa kutakuwa kunatengenezwa mfumo kupitia katiba hii mpya ambayo unaweza ukai access muda wote, kwa sababu kuna principle moja inasema kwamba hisa ni property, na sifa moja ya property ni lazima iweze kuwa transferable, kwa maana kama una mali yako, ina maana ile mali unaweza ukaiuza na kupata fedha muda wote ule. Ndio sifa ya kitu kuwa property. Sasa hata zile hisa ambazo tunazimiliki huku tunazitengeneza katika mfumo ambao inakuwa kuna zinaingia katika sifa hiyo. Lakini vile vile katika katiba hiyo tumejaribu kuangalia mtu kama ana umiliki wake, ina maana ana interest ya kifedha, lazima utengeneze system ambayo inamlinda. Inamlinda kwa maana ya kwamba hawezi akatokea mtu yote. Kwa mfano, kwa mfumo wa sasa hivi kamati ya utendaji inaweza ikakaa ikamsimamisha mwanachama, mkutano mkuu kamfukuza, hata kama alichangia nini au alikuwa na goodwill gani, technically anaondoka na zero. Sasa huku tumetengeneza kitu kinaitwa due process, kwa maana ya kwamba mwanachama hawezi kufukuzwa labda na rais au kamati ya utendaji. Kutakuwa kuna vyombo ambavyo, kwa sababu sisi ni watu wa mpira, tumetengeneza vitu vinaitwa quasi judicial ambavyo ni maelekezo kutoka TFF, kwa maana kamati zile za maadili, kamati za nidhamu. Kutakuwa mwanachama anapotokea makosa uwezi ukamsanction moja kwa moja, lazima umpeleke apate ile kitu inaitwa natural justice, kwa maana asikilizwe, alete defense yake, apate muda wa kujiandaa, kama hawezi kujitetea yeye atafute mtu wa kumwakilisha ili uwakilishi wake uwe vizuri. Kwa hiyo kinachofanyika katika katiba hii ni kuweza kuweka mifumo yote bora stahiki ya kuweza kumlinda mwanachama, kumnufaisha mwanachama, lakini vile vile kuweka process ya kuingia na kutoka na governance yake inakuwa vipi. Lakini zaidi ya hapo, katiba hii itaenda kueleza mahusiano yatakayokuwepo kati ya klabu ya Simba na kampuni mama, kwa maana ya Simba Sports Club Company Limited, baraza la wadhamini, na mahusiano yanakwenda vipi, nani anaingia wapi. Sisi kwetu kule uwakilishi kwenye bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Company Limited unakwenda vipi, ni nani wataenda kutuwakilisha, wanahitaji kuwa na vigezo vya aina gani, procedure zitafanyika vipi, uchaguzi utakuwa ni kila baada ya muda gani, na vile vile tuna structure club kuweza kuwa matokeo au kupata mapokeo ya kampuni, kwa maana kwamba kumbuka, kampuni, huu mfumo wote umelenga katika kuifanya klabu iweze kujiendesha kibiashara, na klabu inapotaka kujiendesha kibiashara, soko lake ni sisi wanachama pamoja na mashabiki. Kwa maana hiyo, kampuni kama kampuni itakuja kutengeneza strategic plan zake, lakini strategic plan zile zitategemea sana upatikanaji wa masoko ambao utakuwa unatoka huku kwetu, kwa maana ya wanachama pamoja na mashabiki ambao itatengenezwa structure ambayo itakuja kwenda kunani vile. Kwa hiyo tunatengeneza mfumo ambao mahusiano ya hivi vyombo viwili yatakuwa aligned, tuta streamline ile system, kwa maana ya kwamba kutoka kwenye klabu kwenda kwenye kampuni inayoenda kumiliki hisa, kwenda kwenye kampuni ambayo ina hisa moja kwa moja. Umetengeneza mfumo ambao ni wa kuonesha kwamba huu mfumo kweli umebadilika kuwa ni wa umiliki na uendeshaji kwa kushirikiana na mwekezaji. Asante sana.
Naona mambo ya kitaalamu haya. Subiri kidogo. Siongee mpaka mimi nikupe ruhusa. Mkutano huu wangu mie.
Nadhani tumeelewana vizuri na amelifafanua vizuri. Kwa hiyo vipengele gani, taratibu gani ni kwenye ule mkutano. Kwa lazima waandishi na Watanzania wajue nini tunachokwenda kubadilisha. Shekhe, huu mkutano wangu mimi, ukiwa unafanya unawasha simu si nini, nenda nje shekhe. Huu mkutano mimi sihitaji, mimi naongea vitu vya kinchi, siongee vitu vya ovyo ovyo. Vipi shekhe? Takutoa nje bwana. Huu mkutano wangu mimi sitaki vurugu hapa. Sasa nilingetoa maswali kwa ajenda hii, lakini naona tutajivuruga. Acha nimalize kusembwenda. Sasa hivi nataka kusembwenda sasa. Maana nilikuwa nazungumza vitu vya maana vya msingi, sasa hivi nasembwenda. Nikishasembwenda ndo tutauliza maswali. Sawa ya? Haya, tusembwende. Na huko ndo mnapotaka, eh? Najua nyinyi mnataka vitu laini laini, hivi vitu vya msingi kabisa vya kinchi wala mvishughulikii, wala hamtaandika. Porojo zote tulizopiga hapa maneno yale nimejikaza, lakini mimi nakwambia nikiona kuna mtu kakava hiyo milioni na muhusu. Watanzania ndo tulivyo bwana. Napenda vitu vya udaku, vitu vya udaku udaku ndo staili zetu. Ndugu zangu, imetimia, yamekuwa. Simba ndo bingwa nchi. Yamekuwa. Simba ndio bingwa wa nchi hii kihalali, bila figisu. Ubingwa huu umeenda sambamba na rekodi nyingi ambazo nawasaidia sana siku hizi kuwapa hizo rekodi, ama wengine kwa kutokutaka, kwa utashi wao, au wengine walikuwa hawajui, lakini mimi nawasaidia kupitia peji zangu kila siku namwaga rekodi mpya iliyovunjwa kwenye ligi hii, ikiwemo ya John Raphael Bocco ambao hamtaki kuiandisia wala muisemi ya goli 98. Tafutieni mfungaji aliyofunga goli 98 kwenye Premier League. Hakuna mtu aliandika zaidi ya Haji Manara. Ramadhani Shiza Kichuya katoa assist 20 kwenye Premier League. Haijatokea hata babangu mie star kuliko mchezaji yote nchi hajawahi kufanya hivyo. Ndio, Sande alikuwa star kuliko mchezaji yote alipata kuzaliwa nchi. Ndio, kucheza, kujua, kucheza zaidi nje. Ndio. Sijisifu lakini ndio fact, sasa siwezi kuikataa nikasema mimi sio mtu wa Sande. Hajafanya assist 20 kwenye Premier League. Sio kitu cha jokes jamani. Yaani unaweza ukaichukua kitu cha kawaida tu. Lakini mimi wakati nazihesabu zile assist, sema kabisa wewe Kichuya. Hivi unajua una assist ngapi? Nasema sijui. Nikamwambia ibo, wewe vipi wewe? Brothers, ana assist 20. Assist 20 hajafanya Mtanzania yoyote toka nchi imeumbwa. Kuna rafiki zangu fulani walinibishia wakasema oh, huko nyuma kina Lunyamila kina Nteze walifanya, sema kwa sababu Watanzania walikuwa waandiki assist. Sasa hilo kosa langu mimi. Mimi nanusuri kama walikuwa waandiki. Mimi nazungumza vitu ambavyo vilivyopo. Yaani nianze kuhangaika na vitu ambavyo havijaandikwa havijulikani, mimi nanihusu nini? Kwamba Sembuli alipiga assist 300 lakini hazikuandikwa. Mimi niliweka na data mechi gani kafanya assist hii 20 assists. Bocco goli 98 kwenye Premier League. Mmekaa kimya.
Tumeandika kwenye mechi ya Simba na Yanga.
Shekhe, mimi mpaka uruhusiwe. Huu mkutano wangu mimi. Yaani hapa mimi kama Magufuli tu. Yaani mimi natawala hapa. Unatulia kidogo. Haya, unasikia? Haijaandikwa. Kama ameandika mimi sijaona, inawezekana labda. Lakini kubwa kuliko yote, tukikamilisha na inshallah tutakamilisha kumaliza ligi hii bila kufungwa, tutaweka rekodi. Watu watakusema Azam na Simba waliwahi kumaliza ligi unbeaten, lakini ligi ilikuwa timu ngapi? 12. Brothers, guys, timu hizi 16. Msijitoe ufahamu mkajitia kama amnazo vile. Ligi ile kwa mechi 22, hii ligi mechi 30. Tumebaki sie tu kwa Barcelona na wenzetu juzi wamekamuliwa duniani.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tunawashukuru sana wachezaji wetu, walijitambua, walijua nini wanachokihitaji. Benchi la ufundi limefanya kazi kubwa kwenye ukumbi huu huu wa Kivukoni 4. Wakati tunamtambulisha Lechantre, kuna maneno aliyasema, sijui kama mliyaweka akilini maskini. Ndio haya yaliyotokea leo. Hizi mechi tatu za mwisho hapa, kuna watu wasema bwana, mbona hatufungi magoli mengi? Shekhe, hivi tunahitaji kuburudisha. Sisi tulichokuwa tunahitaji sasa hivi ni ubingwa. Mwaka jana, mwaka juzi tulikuwa tunapiga pasi mpaka milioni 8. Asikutupa ubingwa zina faida gani? Pierre Lechantre ameonyesha ni kwa namna gani yeye ndio kocha ghali zaidi Afrika Mashariki. Ndio kocha ghali zaidi Afrika Mashariki. Ndio maana naambia tuliwekeza. Mpira sio maneno, mpira flus blar. Ma indi flus nenda. Mtu ambaye kashafundisha timu ya taifa ya Cameroon inakwenda kushinda ubingwa wa Afrika. Nazungumzia ubingwa wa Afrika. Eto'o yuko mbele, Mboma yuko mbele. Hapa sijui yuko sijui wale kina Njita hapa sijui yuko yule mtu mmoja alikuwa na sura ya kizamani hivi. Unaenda kushinda ubingwa wa Afrika akiwa technical director, anakwenda kushinda gold medal ya Olympic. Simba inamleta hapa, unategemea tusichukue ubingwa? Sisi tutakuwa watu wa ajabu, Sheikh. Very tactical yule mwalimu. Tushacheza mechi 28 za ligi plus maana makombe tumecheza makombe 4 Simba mwaka huu. Kubwa target ilikuwa ligi. Tushachukua. Namba 2 target ilikuwa ni CAF Confederation. Tumetolewa, lakini kila mtu anajua namna tulivyotolewa kwa heshima. Yes, unaweza kufungwa kwa dharau. Unaweza kuqualify kwa dharau. Tumefungwa, tumetolewa kwa heshima. Tumecheza mechi 4 hatujafungwa. Tumeshinda mechi 2, tumedraw 2. Waarabu dakika 10 za mwisho wamekaa nyuma. Tumetolewa kwa heshima. Hakuna mwana Simba aliyeumia kutolewa kwa, alijivunia. Ndio maana tukawaita Serena hapa wachezaji kuwashukuru na kuwapongeza. Na nikawaambia tunahitaji road to 30 points. Nakumbuka mkutano pale Makei kule Serena, hapa Serena. Tulikuwa na program nililaunch siku ile ya 30 road to 30 points. Tumeshinda katika mechi 10 zote kasoro moja tunalipuli. Hao ndio Simba Sports Club. Tulikuwa na malengo msimu huu. Hatukubebwa. Hamna malalamiko. Barua malalamiko wala rufaa. Wenzetu fulani walalamika, siku kuna wachezaji walicheza milioni 3 uwanjani. Mambo ya ajabu hiyo. Mambo ya ajabu sana. Unapigwa unazungumza habari ya nani? Kwa kifupi Simba ndio bingwa na tuna target ya kumaliza ubingwa ligi hii bila kufungwa. Ndio target number 2. Wachezaji wanalijua. Wanalitambua hilo. Tunataka kuweka rekodi. Mechi ya kesho kutwa ni ngumu. Sio nyepesi. Kagera ni timu nzuri, wana mwalimu mzuri, wana wachezaji wazuri, wazoefu na chipukizi. Watakuja kutaka kuvunja rekodi yetu, lakini na sisi tutacheza ili kulinda heshima ya mabingwa wa nchi. Na narudia, msiniite mtu yoyote atakayeniita msemaji wa Simba asitegemee kupokelewa simu yake na mimi. Mimi ni msemaji wa mabingwa tena wa nchi. Urudie, mabingwa wa nini? Wa nchi. Ukiniita mabingwa wa Tanzania vile vile ugomvi. Mabingwa wa nchi. La mwisho, tumewaomba wenzetu wa TFF wapunguze viingilio. Tumemwandikia rais wa TFF, tumezungumza nao viongozi wa bodi na katibu Kidau, angalau kwa kule Popular wao walitangaza jana 3,000. Hii ni mechi maalum, inachezwa na timu maalum na kinachoenda kutolewa ni kitu maalum.
Wenzetu wamechukua ubingwa hapa, lakini ilikuwa wafigisu wa kupata shangwe hili. Shekhe, sisi juzi tumealikwa na waziri mkuu. Mimi nikaa kimya tu siku mbili, wala sikuleta mbwembwe. Sasa kuanzia leo nitamwaga mipicha mpaka mtaniua. Tumekwenda bungeni, tumekwenda kwa spika, katufanyia dina nzuri ya heshima ambapo waziri mkuu alikuwepo, wala hatukuleta mbwembwe. Asema wao mnapenda kujitangaza. Nani aliona hata picha moja? Tulikualikwa na spika wa bunge nyumbani kwake usiku, na ikachezwa pesa, watu waliselebuka na mpunga, tukala vizuri. Asubuhi tukaalikwa bungeni, wachezaji wetu wameshangiliwa sana. Dela Boss kanyanyuka bunge pa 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 pa, kwa sababu nasemea mabingwa wa nchi. Yes, tukapewa na chai pale nzuri kabisa. Kwa hiyo mimi niwaambie, tuwaombe TFF watupunguzie at least watu 2000 kutoka 3000 ili wananchi wengi zaidi waje kuhudhuria mchezo huo. Nimeona kuna taarifa mahali, sina uhakika nazo, nimeziona kwamba rais wa jana nilikuwa niko very busy, rais wa TFF amemwandikia waziri wa michezo akimuomba mheshimiwa rais aje kuwa mgeni rasmi. Nimezisikia mahali, na leo asubuhi wakati nakuja kwenye gari nikazisoma tena. Kwanza ni heshima kubwa, na sisi tunaamini kwa kadri tunavyomfahamu Rais Magufuli atahudhuria. Kwa kadri tunavyomfahamu hawezi kutuangusha. Rais Magufuli wengi hamjui, anapenda sana soka. Mimi nishaenda Chato, ndio unajua passion ya football ni lazima uionyeshe nyumbani kwako. Tatizo nyinyi hamfanyi research, na Waingereza wanasema no research no data you have no right to speak.